Binafsi nchini TPSF imeandaa kampeni ijulikanayo kama Fahari ya Tanzania itakayosaidia kuhamasisha uzalishaji wa bidhaa unaotumia viwango vilivyo bora na kuhamasisha Watanzania kutumia bidhaa hizo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TPSF Godfrey Simbeye amesema kuwa kampeni hiyo itazinduliwa rasmi na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 20 mwezi huu, ambapo pia watatoa tuzo kwa bidhaa 50 bora za Kitanzania.
Tunataka kuangalia wazalishaji wa Tanzania waweze kuongeza thamani ya kitu kile ambacho wanakitengeneza, yaani kwa maana ya ubora, packaging na kila kitu kiwe bora zaidi. Na ndio maana ndio chimbuko la mashindano haya, kwamba wewe ukiingia kwenye mashindano hayo mwaka huu ukishindwa, utaambiwa sababu kwa nini bidhaa yako haikuingia kwenye top 50.
Kwa upande wake, meneja wa kampeni hiyo Emmanuel Nko amesema watashindanisha bidhaa ndogo na kubwa kwenye kampeni hiyo ambapo bidhaa zaidi ya 67 zitashindanishwa.
Ukweli wa mambo ni kwamba katika ushindani huu isingekuwa rahisi kuwashindanisha zile bidhaa kubwa ambazo watu wengi wanazifahamu na zile bidhaa ambazo zimeingia sokoni na zinafanya vizuri, lakini hawana misuli ya kushindana na wale wengine. Kwa hiyo kutakuwa na wale ambao wapo sokoni muda mrefu na wale ambao wanaingia sokoni.